Sisi kubwa sana ni kilimo na ufugaji, lakini changamoto ambayo inakabiliana na masuala ya ufugaji na kilimo yanatukabili ni kama yafuatayo. Swala la mifugo, sisi kama kitongoji hiki cha Masusu kuna sehemu tulitenga kwa ajili ya malisho kipindi kama hii ya kiangazi, kwa sababu tunafuata maji kutoka hapa mpaka kilomita 28. Mbalelo kama yule hawezi akafuata. Kwa hiyo punda ndo hivyo, hiyo lazima wapate mahali ya kupata nyasi ili kukabiliana na zile kilomita. Sasa changamoto ambayo inakuja kutuvurugia ile information tuliojipangilia ni mipaka hizi zetu ambayo tuna majirani ambayo tunapakana. Hii ardhi ni kubwa kwa idadi, lakini ni ndogo endapo tutapata idadi ya watu, kwa sababu sisi tunajipangilia sehemu hii ni sehemu ya kuishi, sehemu hii ni sehemu ya malisho wakati wa mvua, sehemu hii ni wakati wa kiangazi. Ndugu zetu wa jirani, kata za jirani kama Malambo, Sale, Oldonyo Sambu, tumepakana nao na jirani tunaoishi kwa ujirani wema, lakini inafika wakati wa mifugo tunashindwana kuchukua ile information ambayo tulikuwa tumejiwekea kama wanama.
Lakini kuna changamoto kadhaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kuna changamoto ya maji katika eneo hili. Lakini naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameshatuletea kiasi cha shilingi milioni 80 kwa ajili ya maji mradi katika eneo la Masusu. Mheshimiwa Rais ametoa hizo fedha na tayari mabomba yameshafika. Tunategemea tuchukulie maji haya katika eneo moja linaitwa Oldonyo Sambu, lakini mabomba yaliyofika yamefika yenye uwezo wa kilomita 1.6 na kutoka Oldonyo Sambu mpaka hapa ni kilomita 6. Kwa hiyo ninachohakikishia ni kwamba kuna masuala ya mchakato tu ya vati na nini yaweze kukamilika ili haya mabomba yaweze kufika yote. Lakini ninachokuhakikishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais madamu ameshazitoa fedha na ameshatuagiza, ninachokuhakikishia mpaka kufika mwezi Disemba maji yatakuwa yanatoka katika kijiji hiki cha Masusu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Rais ni mama wa vitendo, Rais ametenda na kwa wanapinyinyi amewafanyia jambo na jambo lao ni maji yanakuja Pinyinyi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna swala lingine ambalo limezungumzwa, naamini utazungumza, lakini tumeshaanza kulifanyia kazi, ni changamoto ya malisho ya eneo katika eneo hili. Kuna changamoto moja ambayo linagusa kati ya eneo la Pinyinyi na eneo la Sale. Tayari tumeshaorodhesha migogoro yote na tumeshaanza kutatua, na hata huu hapa tunakwenda kutatua ndani ya wiki ijayo, kama sio wiki ijayo manake tutakuwa tumeshakaa nao vikao vya pamoja ili tuweze kuweka matumizi bora ya ardhi, maji yatumike eneo gani na basi mifugo itumike eneo gani. Kwa hiyo hili hapa serikali ya rais wetu tayari imeshaanza kulifanyia kazi.
Sikia mkuu wa wilaya, milioni 80 zimeshaletwa. Milioni 80 ziko hapa Ngorongoro kwa ajili ya mradi kutoka Oldonyo Sambu kuleta Masusu. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huu mradi usimamie. Tunataka tuje mwaka mpya hapa tuchinje ng'ombe, tule nyama, maji yakiwa yanatoka Masusu. Na injinia wa maji wa RUWASA umesikia bwana. Kwa hiyo sisi tumeshatoa ahadi mbele ya wananchi. Mabomba ya kilomita 1.6 yameshafika. Kwa hiyo bado mabomba ya kilomita 4.4. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, fuatilia, na pale ambako unaona kuna ugumu niambie. Lazima hizi bomba zije mpaka inafika mwezi wa 11, lazima tuhakikishe haya maji yanatoka. Wananchi wa Masusu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha. Yeye Mheshimiwa Rais amemaliza deni lake. Deni limebaki kwetu sisi kusimamia wananchi hawa wapate maji.
Sasa nimesikia swala la migogoro. Maelekezo yangu kwenye mkoa wetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, tuunde kamati, sio tu kwenye ngazi ya wilaya, tuunde kamati mpaka kwenye ngazi ya kata ya kushughulikia migogoro, ili hii migogoro tusisubiri ikue sana, kwa sababu kama mkuu wa wilaya sawa, wewe bado una nguvu, lakini hautaweza kukimbia kwenye wilaya nzima kila wakati. Kuwe na kamati za kata ambazo zinaanza kushughulikia hii migogoro, ikitoka hapo ndio ije kwenye halmashauri na wilaya, ili sasa nyinyi muwe mnajua wapi pameshindikana, ili muweze kuingilia kati na kukwamua. Kwa hiyo mimi nakupongeza kwa sababu umeshaanza utaratibu wa kujua migogoro yote, lakini sasa tuingie kwenye kutatua kama ambavyo tumeanza. Na mimi niwaahidi kabla ya mwisho wa mwaka, na DC hapa kila Jumanne ananiambia anasikiliza na kushughulikia migogoro, na mimi niwaahidi kabla ya mwisho wa mwaka nitakuwa nimefika katika wilaya ya Ngorongoro na kufanya ziara takriban wiki nzima kusikiliza migogoro tu na changamoto za wananchi. Sasa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan atapata wapi uhakika wa mahitaji ya Masusu? Atapata wapi uhakika wa mahitaji ya Pinyinyi? Atapata wapi uhakika wa mahitaji ya Ngorongoro, mahitaji ya mkoa wa Arusha, mahitaji ya Tanzania? Ndio maana mwaka 2022 kuna sensa, na hii inaitwa ni sensa ya watu na makazi. Ndio maana unaona hata lile zoezi tulilokuwa tunalikagua pale kwa Bwana Lembris limechukua muda kidogo, kwa sababu sensa ya watu imefanyika takriban siku kadhaa zilizopita, kwa siku tatu. Leo vijana wetu wataalamu waliochaguliwa ambao wamepata mafunzo mazuri walikuwa wanatuonyesha pale. Sasa wanafanya sensa ya makazi, taarifa za msingi. Sasa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na mfumo mzima wa serikali, ukishajua Masusu kuna idadi ya watu kiasi kadhaa, kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya biashara, ya barabara, kuna changamoto ya miundombinu mingine. Hapo sasa ndiko Mheshimiwa Rais na serikali wanaweza kupanga kwamba Masusu wapelekewe kitu fulani na fulani, kata ya Pinyinyi wapelekewe kitu fulani na fulani, tarafa ya Sale wapelekewe kitu fulani na fulani, wilaya ya Ngorongoro wapelekewe kitu fulani na fulani, kwa sababu kuna idadi hii ya watu wazima, idadi hii ya vijana, idadi hii ya wanawake, idadi hii ya watoto. Idadi ya watoto ndio hii. Tuwapelekee shule za msingi ngapi? Tuwapelekee shule za sekondari ngapi? Tuwapelekee zahanati ngapi?